Madam, sio hivyo, punguza mawazo, jitahidi kula. Yaani kila siku napika chakula, namwaga auli. Unajua madam, usipokula chakula utaumwa.
Usijali, mimi sijisikii kula.
Nakuomba madamu wangu, yaani niende jikoni na kuchukulia chakula ule. Na kukaa na njaa kutasababisha magonjwa mengine.
Nahitaji kukaa peke yangu Subira. Unaweza ukanipisha.
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana, na ulaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini nilikupendaga sana. Siwezi kukupa lawama, umeniumiza sana, na ulaumu moyo kung'ang'ana, kwa nini nilikupendaga sana. Kumbe kosa langu
Lakini inapokuja issue ya family matter, hebu naomba tu tunaachana gap. Please. Maana naona hilo swala umelishikilia sana, mkeo, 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 mkeo. Ndugu yangu utanikwaza. Yaani naomba sana sana. Wewe una mke na sio kama mgombani na mkeo, mnagombana, mimi hata siku moja sija kuingilia. Sio kasema kama wewe umchiti mkeo, unamchiti, sija kuingilia hata siku moja kwa sababu najua hayanihusu. Sasa masuala ya mke wangu mimi naomba achana nayo. Tuzungumzie biashara. Biashara ndio tukutanisha, sio ndoa. Please, please, please.
Unajua Samiri, mimi sio kwamba naingilia familia yako, ila isipokuwa mimi napenda uwe na amani, uwe na familia yako. Napenda uwe na mkeo muendelee kuishi na upendo kama mlivyokuwa mnaishi zamani. Napenda rafiki yangu uwe na furaha. Sasa vile anapokuja shemeji kunilalamikia mimi matatizo yenu, mimi najisikia vibaya, na ndio maana kuna wakati nafika nashindwa kuvumilia na kuambia ndugu yangu, wewe na mkeo mmetoka mbali sana. Kumbuka amekuvumilia katika shida na raha, maisha magumu mlikotoka mpaka mmefika hapa. Mkeo anakupenda sana Samiri. Hebu jaribu basi kumuelewa na yeye, jaribu kumuonea huruma. Mimi ni rafiki yako, si kwamba napenda kuwaingilia ninyi katika familia yenu, isipokuwa tu nasikia huruma, namuonea huruma jinsi anavyolalamika.
Naheshimu sana maneno yako unayosema. Naheshimu kila kitu. Naheshimu urafiki wetu, naheshimu udugu wetu. Sitaki tuje tugombane kwa sababu ya kijinga sana. Binafsi najisikia vibaya. Naona sasa kama unanichimba sana. Kwa nini? Hebu tuzungumzie tu biashara tukikutana mimi na wewe bwana.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Hello baby.
Hey, hello baby.
Mambo?
Poa, uko poa kabisa wewe?
Niko poa, si wewe?
Ah, mimi niko poa kabisa, nashukuru Mungu. Sijui wewe kwa upande wako.
Niko fresh. I miss you.
Mimi pia.
Sasa baby, ule mpango leo ndo nataka nifanye.
Ndio. Aha.
Ah, nitaka kujua tunapiga shilingi ngapi? Yaani nimwambie shilingi ngapi yule mtu?
Ah, sasa hapo unashindwa kwa kitu gani jamani, eh? Alafu kitu ambacho nataka nikwambie tu kwamba unapaswa kuwa makini sana. Tena unapoenda kuzungumza naye uwe uko very romantic. Kwa sababu hiyo hela inayotoka hapo ni nyingi sana. Hiyo hela ni milioni 150. Si umeelewa? 150. Kwa hiyo unapozungumza naye, zungumza naye taratibu, hakikisha unamvuta anaingia kwenye njia yako, unampa romantic fulani ya kiwizi fulani. We si mpogoro wewe, we si mpogoro. Mpe vitu vya kipogoro bwana, eh?
Baby, nisikilize.
Ndio.
Au tufanye kama milioni 200 hivi.
Milioni 200 itashtuka. Tuanze kwanza hii milioni 150, alafu akiingia kwenye system nzuri tu basi tutapiga zaidi hiyo 150. Mimi nafikiri hela nyingi anazo jamaa huyo. Ila kwa sasa hivi tusiwe na haraka. Tuanze kwanza na hiyo ambayo nimekwambia 150. Sawa?
Sawa, nimekuelewa sana.
Baby, hapo tu.
Hata mi pia. Ila sasa hakikisha unakuwa makini, usiniangushe.
Siwezi kuangusha. Mimi ndo dada tena la mjini.
Nakutegemea sana, nakutegemea sana.
Okay baby, I love you.
I love you too, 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 too.
Mwah.
Aha. Sheri, kulikoni? Nimesikia vibaya au? Milioni 150. Yaani tumeshika kwenye mikono yetu.
Sheli, nini shida?
Milioni ngapi kwani?
Shida yako mpenzi wangu ndio hiyo hiyo. Unakuwa una haraka sana. Usiwe na haraka bwana. Doze doze.
Sasa nakusaje haraka mambo ya hela tena mbongo? Eh? Makuta baba mkononi. Aha. Mimi napewa ngapi kipenzi changu?
Sikia mpenzi wangu. Huu mpango unaufahamu vizuri. Hivi unadhani kabisa mimi nipige mshindo wa pesa? Mbumba, yekete, mipesa. Kweli mpenzi wangu nishindwe kupatia angalau hata milioni 30, 20. Uende shopping eh?
Ha?
Eh. Kwa hiyo mpenzi wangu usijali. Mimi
Je t'aime beaucoup.
iko bie kabisa.
Iko bien kweli.
Kwa hiyo doze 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 doze, usiniangushe.
Yaani kwenye mbongo na doze je tena jamani, nazidi kuchanganyikiwa.
Basi utulie.
Sasa mimi naomba Chachegero unisikilize kwanza. Kiukweli naona kabisa hii safari inanishinda. Kwa sababu gani kwambie? Mimi bwana mwanzo unavyoniona hapa mimi nina ngili. Sawa? Ngili yangu mimi nikitembea umbali mrefu. Maana naona tufiki, kwani bado sana.
Lakini huku tunakoenda una uwezo pia wa kupona. Kama Yesu aliweza kuwaponya wenye ukoma, atashindwaje kukuponya wewe hilo tumbo tu? Ni kuwa na imani tu na kuamini kile ambacho unakifanya wewe.
Imani bwana kila mtu anayo na kila mtu ana imani yake. Mimi nachogopa kuchanganya dawa. Nyumbani nina mizizi. Sasa hapa nikisema niache ile kaharibika na kwa sio kweli. Alafu sisi tuna machimbuko yetu wenyewe tunayajua. Kweli? Wewe unavyosema Yesu alioponya vipoma, sijui vipo nani? Alioponya alioponya vichoma si. Sasa cha kufanya hapa mimi nachoona. Wewe nipe namba yako ya simu. Kwenye simu ndio kila kitu kitaongeleka, tutamalizana kwenye simu. Sipati picha hiyo siku. Na kanisani mbona mimi nitakuja? Yaani lazima mimi kanisani nifike. Hiyo harusi tunafanyia wapi? Lazima nihakikishe kwamba kuna watu wanashona suti. Sipati picha hiyo siku na upendeza kwenye shale lako pale umeshikwa nyuma. Bibi harusi si na unaona. Yaani kuna mifumo fulani na mazingira fulani ambayo wewe mwenyewe unaichelewesha. Ingia namba yako ya simu. Kama kwenye simu lako kunahitajika mambo ya Bwana uniambie nijue.
Hamna shida.
Tatizo lenu nyinyi bwana ndo mambo haya haya. Mnasumbua jamani wenzenu. Kama sisi tunakuwa kama hatuna damu vipi?
Naweza nikaenda sasa.
Hii inapokea hii.
Inapokea.
Haki ya Mungu masharti yanaweza kanishinda. Wewe mtu gani asiyesikia huyu? Yaani kila siku sio mtu wa kutulia. Au twende kanisani hivi kwa. Akija akiingia kwenye 18 zangu huyu, akiingia kwenye 18 zangu mimi hapa mlopwa. Kama atalikumbuka kanisa huyu na watu wake sijui.
Baby,
Naambia mpenzi wangu.
pole kwa kazi.
Nishapoa na ndo wajibu.
Ndo wanaume huo. Nilikuwa na wazo. Kwa nini tusifanye biashara ya magari? Unachukua magari used Zanzibar, unaleta huku unauza.
Unataka kusema kwamba biashara ya magari used inalipa sana?
Na mjomba wangu ni mtu mkubwa serikalini. Atatusapoti sana. Almost natakiwa tuwe na milioni 150 au 200 hivi. Yaani tukiwa na hiyo mjomba atatusapoti.
Au unasema ni ya kweli? Yaani wewe mjomba wako kwamba anaweza akatusupport sisi?
Nikiwa na kiasi kidogo iko cha pesa, yeye kasema yani niwe na chanzo tu. Iko cha kuendeleza, yeye anatoa. Tena tutapata zaidi.
Hebu tujaribu hii biashara. Naona watu wengi wanafanikiwa.
Shilingi
Milioni 150 au 200 tu.
Sasa milioni 100 kwa kipindi hichi isikudanganye. Yaani ili niipate ita take time, nafikiri miezi inaweza kufika hata 6.
Hey, baby. Basi una nyumba kali, unaweza kuchukulia mkopo benki.
Hilo wazo kama si baya sana. Je, naweza nikachukua mkopo nyumba yangu kaeka bondi.
Ndio.
Nikachukua mkopo. Benki itakuwa vizuri zaidi. Wanaweza kunikopesha milioni 100. Lakini hiyo biashara unayoisema una uhakika italeta impact?
Baby, uniamini mimi? Wewe niamini mimi. Kuna wafanya biashara kibao wamefanikiwa.
Yaani siamini kama haya maneno ili wazo limetoka mdomoni mwako. Yaani wewe ni mwanamke na nusu.
Kweli baby?
Unajua hata lile boya langu kule. Yaani likikaa kwanza muda wote kushikana shikana tu. Hajawahi kunipa mawazo ya biashara, mawazo ya kuongeza vyanzo vya mapato hajawahi kunipa.
Ulikosea nini kwa kichwa box?
Wewe acha tu nakwambia. Ndio maana nakwambia.
Hem, subiri kwanza. Hivi Tausi, mwenzangu umeridhika kabisa na hii kazi tunaoifanya? Mimi binafsi yangu sijaridhika kabisa na hii kazi tunaofanya. Yaani moyo wangu au tamani kabisa kuona naendelea kufanya hii kazi. Sijui mwenzangu, kazi hii unaifurahia?
Hatuganile. Kwa upande wangu nimeridhika kabisa, maana niingizia pesa, nasaidia wazazi wangu, wadogo zangu pia nawasomesha kupitia kazi hii.
Wewe unaona kabisa hii ni kazi, yaani ni kazi muhimu kwako? Kuna kazi zipo nyingi. Kuna kuuza mboga mboga, kuuza matunda, mama ntilie, kazi zipo kibao. Yaani ukitoka huko mtaani huwezi kukosa kazi ya kufanya. Hii sio kazi. Kuuza mwili wako sio kazi. Ni kweli tunahitaji pesa, kama mimi nahitaji pesa sana nikamtibia mamangu kijijini. Lakini kwa kuuza mwili wangu hapana, siwezi. Nimechoka.
Ni kweli unayoongea. Ila sasa itakuwaje kwa upande wa madam akisikia? Maana ni mkali, si unamjua lakini.
Madam, usimwangalie madam kwa sasa hivi, jiangalie mwenyewe. Usipojipenda wewe, hakuna kukupenda. Usipojithamini, hamna kukuthamini. Utu ni bora sana kwa binadamu katika dunia hii sasa hivi. Yaani lazima ujipende mwenyewe ndugu yangu. Tuangalie kitu cha kufanya. Yaani kuhusu madam wewe sahau kabisa. Tuangalie kitu cha kufanya. Ninakuomba.
Hapo nimekuelewa. Ila sasa fikiria mbele pia, tukitoka pale kwa madam tutaelekea wapi na tutafanya kazi gani na itakuwaje?
Ndio maana nakwambia tuangalie kitu cha kufanya, usimwangalie madam. Ukisema muangalie madam maana yake unamthamini yeye. Jithamini mwenyewe.
Hivi wewe unajikuta nani wewe? Nakuuliza, unajikuta nani wewe? Yaani ndo la kumkataa mwanangu wewe? Asikia nikwambie. Yule mshikaji ambao umeamua kumchagua yule mshikaji mimi namjua kitaa kizima hapa, tapeli.
Umetumwa wewe mwanangu na mambo ya kike. Umekuwa kuadi wewe?
Kwa uzuri gani hadi mpaka unamkataa bla zangu? Alafu kitu ambacho hujui sasa, nataka nikwambie. Yule jamaa ambao unajifanya kwamba eti unampenda penda yule, anakudanganya tu. Wewe endelea kurukaruka kama maharage. Ila ipo siku moja utakuja kumkumbuka bla zangu. Mimi nakwambia.
Sasa nakupa salamu, kamfikishie mwenzako. Mambo yenu ya kunifuatilia na ukaa huko kuanza kuniongelea iwe mwanzo na mwisho. Mukome.
Hivi Sada, hayo unayoyafanya unaona ni mazuri sana? Hayo unayoyafanya hayampendezi Mungu, mdogo wangu. Kuna kazi nyingi za kufanya zikakuingizia kipato, tena kipato cha kutosha. Akisio hiyo kazi unayoifanya wewe. Yaani mimi nina wadogo zaidi yako wewe, lakini mdogo wangu, kwa ushauri wangu, acha hiyo kazi unaifanya, sio nzuri.
Hujamaliza bado? Hujamaliza bado kuropoka utumbo wako? Nilikuwa nakusikiliza, ngaja labda umenitia vitu vya maana au umenitia labda kuna wengine umewaleta huko waje wajiunge. Alafu mbona kama unanionea hivi katika maisha yangu, eh?
Acha kunifuatilia. Kazi naipenda na ninao na natamba nayo. Na kama unataka njoo ujiunge. Mimi sina hata fomu. Yaani bure. Yaani nakusajili bure tena kama ni wewe bure. Koma kunifuatilia. Unaona hii sura hii? Unaona huu mwili? Uache kama ulivyo. Wewe dada wewe.
Halo.
Sawa, niambie.
Poa. Ametoka akaenda kwa mkewe.
Ndio. Ah, ametoka.
Kashaenda kwa mkewe bwana wewe.
Haya, nipange sasa, mipango imekaaje bibi?
Yaani hapa mambo yanaenda hivi. Kashakubali boya yule.
Amekubali.
Sasa je, uona nichukuliaje?
Mtoto akilugula hatari wewe.
Ah, mjini nimetumwa hela mimi, ha?
Kwa hajachomoa kabisa, kakubali kwamba ataweka boni baki sio.
Faster na tunabutua milioni 100 au milioni 150. Yaani chapu wiki hii hii baba tunaenda kutajirika.
Safi sana, wajinga kama hao dawa ndio hiyo unapiga afu unaachana nao. Safi, na tukipata hizo hela baby, lazima tuanze.
Lazima tumkaribishe da. Hajawahi kukaribishwa.
Wenyewe wanasema wajinga ndio waliwao.
Yes,
Oya, safi sana.
yeye lijinga ile tu kitandani. Linajua nalipenda. Watu tunapenda hela zao maboya kama hawa.
Kama nakuona mtoto kilugulu vile ujisiza mpetipeti.
Ah, nikuangushe tena mie. Mi kiungo baba. Ha.
Safi sana, basi mpango wetu ndio huo. Tufanikiwa tukipata hela tu baby, tunahama tunaenda mbali, tunatulia, tunaanzisha maisha yetu. Hivyo.
Lazima tupande mwewe. Nimechoka vidaladala kubolti, nimechoka mwewe. Kama nauona Dubai one hiyo.
Au ushaanza kumpenda kweli?
Nipende boya kama yule. Mimi napenda hela zake. Yaani akipiga mzigo tu, ampiga chini kibati.
Mpango mzuri, una akili sana. Safi, nafurahi sana kupokea taarifa nzuri kama hiyo mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana. Nalaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini hata nilikupenda sana. Tatizo linilaghai kwa maneno switi switi, chips yai vikuku na pipi pipi, ukajimwamba fai eti umejidhatiti, kwako ntafurahi, hautaweza kunichiti, oh, kunichiti. Na nikafungua nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, mimi nalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo, swala la kupenda halina mwenyewe. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala sikudhania utakuja kunisaliti, kunishusha kabla ya kituo. Mpaka nashangaa mimi nilichokosa kipi? Mapenzi nilikupa yote, sikukubania, nilijituma. Na wewe siku zote ulinisifia na kukuna. Asa shida nini au kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Shida nini, kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Sawa, mimi nalaumu moyo uliokupenda, Haya wenione poyoyo swala la kupenda. Nalia na moyo wangu kukupenda, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalia, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Haratizi tena navoka voka kapiga tena meneja maya